Amini.
Ushaanza kuniogopesha sasa rafiki yangu. Eh? Hii nyumba inaonekana kama ina siri nzito ya umauti. Sasa tufanye nini rafiki yangu? Ha? Ulisema hii nyumba ni ya Bibi Lama na Bibi Lama tayari ashakufa. Yaweza kuwa hii nyumba mizimu yake ishabaki. Hamna, siwezi kabisa.
Sema nini rafiki yangu? Hayo mambo ni ya muda tu haya. Yatapita tu. Huenda labda kuna vitu vya thamani sana. Wewe tukaze tu, haina noma. Lakini hii nyumba inatisha kinoma yani. Yaani kwa kila ambacho nimekuona. Njaa inasumbua. Angalia sasa rafiki yangu, tunafanyaje sasa?
Wewe niachie mguu. Acha. Niachie mguu, niachie.
Ndugu yangu, hapo inaonekana hii nyumba inavuja damu. Mimi naogopa mwenzio. Wewe mwenyewe umesababisha huu.
Hivi kwa haya majanga tutaweza kutoka kweli kwenye hii nyumba? Hapana, sidhani kama tutatoka kwenye hii nyumba.
Yaani rafiki yangu wewe mwenyewe shahidi. Yaani nimeona ukuta unavuja damu pale. Yaani mimi naogopa. Wewe mwenyewe umesababisha tumekuja humu.
Wewe mwenyewe ndio ulinishauri tuje huku, nikadhani ya kwamba tumekuja kupata msaada, kumbe ndo tumekuja kwenye matatizo kabisa. Yaani siamini kama umenidanganya kiasi hiki. Wewe, mbona mlango umefungwa eh?
Ndugu yangu, sisi tumekwisha, tumekwisha. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Mungu, ndugu yangu leo tumekufa. Ndugu yangu, mimi naona tu tuondoke, maana matatizo yamekuwa ni mengi mengi makubwa yanatutisha. Sasa kama hili ni tatizo, Mungu wangu. Ukiangalia njia hamna, hatujui tutatoka wapi, njia hatuioni. Mungu, lakini wewe ni mwenyewe matatizo yako. Jumba linatisha hivi. Nini? Nini? Siongee. Ah. Nini umeona nini? Mbona hakuna kitu? Ah, una pressure sana. Ah. Unanitisha mwenzio, unajua sasa hivi hapa pressure.
Nimeona gari ya damu.
Ah?
Nimeona gari ya damu.
Nini?
Nimeona gari ya damu.
Mama!
Gari imeyeyuka ikawa damu. Chumba cha pili kule nimeona gari ya kifahari ya rangi nyekundu ikayeyuka ikawa damu, yani damu zikatapakaa kwenye nani, kwenye sakafu.
Yaani ile damu ambayo naijua
ni damu, yani gari yenye rangi nyekundu ghafla ikayeyuka ikawa damu.
Tumeyakanyaga.
Tumeyakanyaga nini? Ulinishauri vizuri ukasema ya kwamba kwenye matatizo yako kuna jumba la hadi nashindwa kuongea.
Sasa ni makosa yako, makosa yako.
Ni makosa yako. Tusingekuja huku, haya yote tusingeyapata. Bora tu ningeendelea kuhangaika kule nyumbani kwangu, huku ndo hamna kabisa. Ndo hamna kabisa.
Sasa hapa tunafanyaje ndugu yangu? Matatizo
Tutatokaje sasa? Tuweze tukatoka huku.
Kwa hiyo tunakaa humu. Mimi leo natoka.
Au tuombe. Au tuombe.
Tuombe.
Tuombe sawa.
Tusije tukashtukia hapo.
Tuombe.
Ngoja tuangalie usalama kwanza.
Tuombe tu.
Tuombe.
Tufumbe macho. Haleluya Baba. Najua unatuona tupo hapa. Tupo ndani, tupo kwenye nyumba kubwa. Sijui kuna wachawi Baba, sijui kuna mizimu. Lakini Baba tunakuomba utume nguvu zako. Ukawachape bakora kama walivyotuchapa sisi hapa, ukawachape bakora kama walivyotuchapa sisi hapa. Lakini Baba tunaomba ututoe, ukatume watu waje kutusaidia, utoe kwenye hii nyumba. Baba, kwa nini tunateseka humu? Kwa nini tunateseka? Mungu Baba, tunakuomba utuongezee nguvu ili kusudi akija mtu yoyote, kikija kiumbe cha ajabu chochote, tukakipige ngumi Baba, kikateketee. Mimi Baba nina kigugumizi, nimeshindwa hata kukuomba wewe. Naomba Baba unipatie nguvu ili kusudi nikaweze kupambana na hawa, nikawashinde kama Simba na Yanga.
Amina.
Kama sauti.
Hivi nyinyi vijana mna akili kweli? Mnazuputuje kuomba humo na hiari mna makosa eh? Na nitawapa adhabu, hamwezi kutoka kama kwenye hii nyumba. Yeah! Unanishangaa, nimejibadilisha mwili wa Mike, mwili wa Mike nimeuchukua. Mike tunataka tumchukue kwa sababu kuna makosa ameyafanya. Lazima tumchukue, lazima tumchukue.